Kuhusiana na muonekano wangu wa leo. Nipende kusema kwanza, Mheshimiwa Rais Samia ni mwanamke wa kwanza kuwa rais hapa nchini Tanzania. And anafanya kazi yake vizuri sana kwa uweledi mkubwa sana na umakini mkubwa sana. Vazi la Kaunda lilitoka kwa Kenneth Kaunda ambaye alikuwa ni rais wa Zambia. Basi na rais wetu Samia ametupa vazi letu hili la suti ya kipekee ambayo hata mwenyewe ukimwangalia akiwa analivaa ni nzuri sana, na ukiangalia pia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana sasa hivi wanalivaa, wanawake wengi sana wanalivaa. Ukimwangalia kama juzi tumemwona Lola mtoto mdogo amevaa, amependeza. Nikaona sio mbaya na mimi kuiwakilisha suti yetu ya kipekee ya Mheshimiwa Rais, tunayo na tunatamba nayo. Hii ndo kwanza na rangi zote. Na rangi zote.
Kwa sababu utakuwa unaenda kisamia Samia.
Naenda kisamia Samia. Ehe. Swali la pili uloliuliza kuhusiana na watu wa hip hop, kama alivyosema Lunya kwamba Mwanza ni mji ambao unapenda sana hip hop and which is true kiukweli, na Mwanza imetoa wasanii wengi wa hip hop and tukaona sio mbaya kuwapa burudani kamili ambayo ile wanaoihitaji ya watu wa hip hop. Ndio maana ukiangalia watu wa hip hop ni wengi kuliko waimbaji, ni kwa sababu ya tamaduni yao ambao na tumewapelekea kitu ambacho wanakipenda. And swali la tatu uliosema kuhusiana na viwanja, ile sehemu ambayo tunaenda pale sio kwamba ni sehemu ndogo, ni sehemu yenye uzio wa uwanja nje. Hatufanyii ndani, tunafanyia nje ambapo ni sehemu ya uwanja mkubwa ambao unaingia watu karibia 10,000. So tumependelea pale kwa sababu ya mazingira, usalama, na ni sehemu classic kidogo kwa sababu kutakuwa kuna VIPs na vitu kama hivyo. Yeah.
Kuna swali lingine pia? Karibu kaka.
Yes, mimi kwanza nimpongeze Nandy kwa sababu naweza nikasema ni mwanamke shupavu kwa namna ambavyo amefanya Nandy Festival kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hongera kwa hilo, lakini natamani kujua wasanii ambao uko nao ni very expensive tukiwaangalia, yani ambao uko nao kwenye show.
Yeah.
Angalia pia mwisho majozi kwenye festival ya Mwanza.
Yeah.
Ni ushikaji mwingi umetumika ama imetumika gharama yenyewe kwamba Lunya bwana ni shilingi ngapi, tunakutia hela tunaondoka?
Biashara ni biashara, lakini nisiseme uongo, wasanii wengi tuna mahusiano mazuri pamoja. Hatuwezi kusema kwamba umechukulia jambo la kiushikaji kwa sababu mtu kama Sho Madjozi unamtoa kwenye nchi yake anakuja huku atataka kuvaa, atataka maradhi, atataka yeye mwenyewe ana management, ana vitu vingi ambavyo lazima avilipie. Kwa hiyo lazima na sisi tuingie gharama kuvilipia hivyo ili tamasha liweze kwenda. Nashukuru wasanii wote kwa support ambao wanaitoa, lakini pia sio ushikaji, ni biashara. Yeah.
Ndio.
Mimi kuna swali hapa.
Yeah.
Hongera kwa tamasha, tumeona la Kigoma limefana vizuri kabisa na viwango vizuri, na hii la Mwanza ni sehemu ya pili ambayo naenda kuperform.
Yeah.
Mimi nataka kujua ugumu wa kuapproach wasanii. Ukiangalia wasanii wote ambao wapo hapa ndio wasanii wale wale ambao wanatumika kwenye matamasha yote.
Yeah.
Unaenda kufanya show weekend, tunajua Mwanza, tunajua Ruangwa pia kuna Wasafi Fest. Ndio.
Okay.
Sasa unatumia njia gani kumapproach msanii kwenda kuperform kwako? Ushikaji ndio kama ulivyosema au mnapandiana dau kwamba mwenye kisu kenye makali ndio anachukua msanii mzuri, kwa sababu najua wasanii pia wanatofautiana. Ndio. Na wasanii walikuwa Kigoma na uhakika Mwanza hawatakuwepo. Mfano Baba Levo, Shilole tena na Diamond, si ndio? Nini ambacho wanatumia kwa approach msanii kwenda kuperform kwako? Ushikaji, urafiki kama Lunya hivyo, stamina, au tunapandiana dau kwamba yo Diamond anaweka 100, mimi naweka 200. Tujue msanii anaenda wapi? Mtu tuambie hapo.
Hapana, kwanza kabisa nchi yetu imebarikiwa wasanii wengi sana wanaofanya vizuri. Ni uamuzi kwenye festival huwezi kuchukua wasanii 40, 30, mtamaliza kuperform saa ngapi? Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi nipo na hawa ambao niko nao na kwingine napo wako na hawa ambao wako nao, ni kwa sababu wasanii wako wengi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukimapproach msanii anakuja ambapo pale anapopapenda kuja. Umeona? Hatuwezi kuvutana. Leo Baba Levo alikuwa juu, kipindi kile Baba Levo alikuwa Kigoma, sasa hivi atakuwa Wasafi. Umeelewa, which is okay.
Na maybe inaofuata Baba Levo anaweza kaa huku na Lunya naye akawa kwingine, and which is okay. Yeah.
Nini yani? Kitu gani kinafanya ende kule? Ni hela au yaani kwenye muziki?
Sasa hilo swali la wasanii, mimi ninavyokuwa management inavyokuwa inapiga simu na msanii anakubaliana na management, that means ameridhia kuja. Yeah.
Labda kuliwekea vizuri, kuna tunafahamu nje wanaweza wakaishindanisha kwenye hilo humo kuna
Okay.
Nimejiandaa vizuri na hii ni mara yangu ya pili naenda kuperform Nandy Festival. Mara ya kwanza nimeperform Kigoma, so nimepata experience jinsi festival zinavyofanyika. Kwa I hope Mwanza nita improve zaidi na maandalizi yapo vizuri kabisa.
vazi ulovaa, angalia kule kamera.
Eti Nandy nisaidie.
Hiyo tumekuelewa.
Mwache.
Ila najua kuimba.
Well, kama tulivyosema, of course, yeah, kama tulivyosema tunasema tena.
Basi msaidie kama ulivyosema.
Hili vazi ni vazi special kabisa kwa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia, and tuko hapa kuliwakilisha mataifa yote walione vazi la mama yetu la suti linavyong'ara. Hatujaishia hapa, tumewaambia tuna rangi tofauti tofauti kama mnavyoona the African Princess, mtoto wetu kabisa, tumeona sio mbaya na yeye akipendeza na vazi la mama yetu. Yeah.
Kwenye show ndio mambo hivyo ama
Sasa si uje?
Mpendeza lakini, umependeza lakini. Nandy, labda kumalizia ungetusaidia jambo moja kwa sababu wasanii wanakuja makundi makundi.
Amependeza ya.
Hebu tutajie orodha ambayo itakuwepo kule.
Orodha ambayo itakuwepo kule. Okay. Kama mnavyotuona hapa kuna Stamina, kuna Sarafina, kuna Yami, nipo mimi mwenyewe, Baba Kenaya, Lunya, Moni, Jomakin, Mauasama, Shoma Jozi. Mungu wangu, mbona kama nasahau?
Mm.
Jamani, tuko wengi, tuko wengi. Kwa ambaye nimemsahau, tumepost na matangazo yanatangazwa, watu wa Mwanza najua list wameshaisikia.
Yeah, Rich Mavoko.
Rich Mavoko, you see? Yani tupo wengi na surprise zipo za kutosha. Kwa hiyo watu wa Mwanza msikose. Tunaanza kuperform mapema kwa sababu kila mnaomuona hapa wakongwe, kwa kila mnaoona hapa hamna mtu ambaye aperform chini ya masaa 2. Sasa hiyo show inabidi ianze saa ngapi? Stamina tulikuwa tunabishana bishana kidogo. Ametaka kuimba na bendi, akasema naomba afunge show ila perform masaa 6.
Masaa 6.
Kuna swali Nani, tutegemee utaperform Mwanza na hiyo nguo ya Mama Samia?
Hivi wewe
Sasa si ndio?
nikwambie tu, hii ni swali, okay, ni swali zuri. Umeniuliza kwamba kama nitaperform na nguo hii ya Mama Samia. Hili vazi ni vazi special sana na ni vazi ambalo halihitaji heka heka na ni vazi ambalo linahitaji kuheshimiwa kwa hali ya juu. Simaanishi kwamba performance haina heshima, lakini inamaanisha kwamba hili vazi, umeona kama tulivyo hapa, tumekaa na ndugu zetu waandishi wa habari kama mama ambavyo anavyokaaga katika mikutano yake na waandishi na wananchi. Hapa tumekosa tu wananchi. Kwa hiyo vazi linabidi liheshimiwe. Kwa hiyo popote utakaponiona niko kwenye shughuli zangu za kimkakati kama hivi, basi tegemea kuwa pia na vazi la Mama Samia.
Mimi na swali kwa Billnass hapo. Billnass, ile video ya Yami na Mbosso wakati imeenda viral sana, kuna comment yako pale uliandika kwamba posa hutaki kutoa, unadunduliza.
Yeah.
Sasa kwa sababu Yami yupo na mamake yuko hapo katikati, tuambie sasa,
Ndio.
Sasa hivi.
imetoka posa tayari au inakuwaje?
La kwanza katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye mziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla ya maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua. Watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa Kwa hivyo kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa Nandy Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma. Sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma. Na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in Nandy Festival au tukachip in tamasha jingine lolote ambalo tunaona linatija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri tuna mazungumzo mazuri, mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa hiyo ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bwana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo naweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena inakuwa. Kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi, kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano. Na sitamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, tuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikawa nimejibu maswali yote.
Umejibu vizuri. Sasa Billnass, kwa mfano lipa zaidi.
Ndio. Lazima ni heshimu pia mikataba.
Mbona hutaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisaini nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi, na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo yeah.
Swali lingine ndio.
Yeah, hapo.